Ile hata ukiniita nastuka. Hata nilikuwa nasikia hodi, naenda kujificha kwanza, ama nichukue kitu nifunike miguu, maana walikuwa wameniangalia miguu, wengine wametema mate, wengine wananiona kama mimi ni kitu bure, hata mpaka wengine wakanifananisha na wale wanyama ambao wanaishi msituni. Hata mimi mwenyewe nikajitenga, nikasema, Baba, mbona hii area yote duniani nilikuwa naona kama dunia mzima ni mimi peke yangu nagonjeka miguu. Sababu ni nini? Mpaka nikasema Mungu anisamehe. Baba, wewe si ni mkuu sana, unaweza kila kitu. Mbona usiniondolee hizi vitu? Nisikukane na mimi nitakaa, nitakuwa smart. Nitakuwa kila siku tu mchafu mchafu mbaya. Na mimi mwenyewe napenda mwili wangu, sipendi uchafu. Sasa hii uchafu wa magonjwa Baba, si uniondolee. Nashukuru Mungu ameniondolea.
Amen.
Nashukuru Mungu amenirudishia sura yangu.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu amenifanyisha nguo ambayo alikuwa amekusudia kunifanyisha.
Amen.
Nashukuru Mungu sasa silali kwa madhabahu tena, nalala nyumbani. Maana nilikuwa nalala hapa huku nikimlilia Mungu. Kulala kwa madhabahu Baba si vibaya, lakini tena nilale nyumbani. Nipate nyumba yangu Baba.
Amen.
Lakini Mungu ni Mungu wa maana, Mungu ni Mungu wa ajabu hakika.
Amen. Amen.
Mungu ni Mungu mpendwa.
Amen.
Kwenda kwa nyumba stima niliwekewa stima ya bure, nilipata stima iko inawaka ambayo sikuweka mimi mwenyewe sikuweka. Nyumba ni nyumba nzuri, nyumba iko na stima, choo ni choo nzuri. Wakati ambapo nilikuwa naishi kwa kitu kingine ambacho kitaanguka kesho, na wakanifungia. Kitu kingine kimepasuka, kimepasuka pasuka. Ukiingia kwangu hata mimi sikuwa nataka mgeni.
Oh, kufungia.
Hapa chini ni aibu aibu, lakini wakafunga. Kumbe mlango huu ukifungwa mbaya, Mungu anafungua mlango mwingine.
Unafunguliwa ingine.
Lakini ukikuja kwa nyumba yangu utaona ni nyumba sasa na iko na stima.
Amen.
Wakati ambapo kutoka nikikuja huku Mombasa, nyumba ya kwanza mimi kuwa na stima ni kule New Hope. Nilikuwa matron kule. Ndio niliishi kwa nyumba ya stima, lakini nyumba zote zenye nimeishi ni nyumba za kuona na koroboi. Lakini Mungu ni Mungu wa ajabu, na mimi
Sasa uko kwa nyumba iko na taa.
nasema Mungu ni wa maana. Hakika Mungu ni wa maana.
Amina.
Na hiyo stima ninaona nasi sijailipia.
Hallelujah.
Sijui imelipwa lini.
Ah ah.
Pesa ngapi? Ni Mungu wa mbinguni amenilipia. Kwa hivyo ukimkubali Mungu, ukipenda Mungu zaidi kiundani na kufikiria jinsi Mungu anavyotenda, atakusidishia na
Amen.
Amen.
Mungu atakuwa mwema. Kwa hivyo tuachane na vya dunia. Vya dunia havitusaidii. Vya dunia hivi ni kukata tamaa.
Sasa miguu imepona
Nimepona mimi, ninahisi uzima, nimepata nyumba.
na nyumba umepata.
Wakati ambapo nilikuwa nikikaa hivi ndani yangu nasikia tu ni maumivu, nakaa tu naumwa, mifupa inauma, moyo unatetemeka kwa kifua, nakaa nikihisi. Ukiangalia huku saa zingine unajipata uko kwa makaburi, makaburi zimejaa na wewe umekaa katikati ya makaburi, unashangaa mimi niko dunia hii ama niko wapi? Lakini Mungu wa ajabu ameniponya kule ndani, sisikii maumivu. Wengine wanasema ni ukimwi, na mimi nasema vitu vikionekana hivi unakubali yote, lakini nilipokubali nikaacha kusirika, kumbe Mungu alikuwa na jibu langu. Mungu ameniponya, Mungu amenipumzisha, Mungu ameniweka palipo pangu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ana makusudi mazuri, hata mengine yanakuja mazuri zaidi.
Yes.
Kwa
Amen.
Amen.
hivyo ni mimi kunyenyekea, ni mimi kushuka, ni mimi kumuinua, na niwe na maombi mengi na nitangaze injili yake, na Mungu na ataniinua. Kwa hivyo wapendwa, tuachane na ile dhambi, tuachane na yale ya nje, tuachane na makusudi ya shetani, tumkanyakie chini. Tuenende sawa na mapenzi ya Mungu, tukikumbuka amri 10 za Mungu, tukikumbuka kuomba kila wakati. Kuomba ni silaha za kumpika huyu shetani. Na